Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza kipindi hiki. Naamini kwamba huu mweri wa afya na jamaa mzima, nyote muko salama, na hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyopenda zaidi sana wapendwa, ikiwa muko salama, hichi ndio kitu ambacho ni cha muhimu sana. Wapendwa, tupo kwenye ile safari ambayo tunaendelea nayo, hatuwezi tukarudi nyuma, tutarudi nyuma tuende wapi? Sisi ni watu wa kusonga mbele, maana yaani muda wa ukombozi wa taifa la watu weusi umekaribia na umeanza. Maana utumwa kwisha, umeisha. Utumwa umeisha, ni muda sasa wa kuamka wapendwa wasikilizaji. Kwa siku ya leo tuko na mada ambayo inahusu, je, Kristo ni mwana pekee wa Mungu? Wapendwa, naamini kwamba katika ulimwengu huu wale wote wanaojiita kwamba ni Wakristo, wale wote wanaojiita kwamba wanamwabudu Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu mzima ambao Mwenyezi Mungu alituumbia sisi, wameingia na wameingizwa katika mtego fulani. Na huo mtego, wapendwa wasikilizaji, haukuwekwa kwa hivi hivi, yaani una umuhimu wake. Kwa nini huu mtego uliwekwa? Na huu mtego tutaenda kutoa kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Tutaenda kutoa kwa siku ya leo ili tuende kuonyesha ukweli ambao upo, ukweli ambao uliokuwa umefichwa na kwa nini walikuwa wameuficha huu ukweli. Na ninaposema wale waliokuwa wakiuficha huu ukweli, wapendwa, nyote mnajua, lakini mwenye ukweli ni Mwenyezi Mungu. Hilo ni jambo la muhimu. Kwa hiyo tutaenda kuongelea Kristo ikiwa ni mwana pekee wa Mwenyezi Mungu. Hapa narudilia kwanza, nasema siongelei kwamba ikiwa Kristo ni mwana wa Mungu. Hapana. Nasema tutaongelea ikiwa Kristo ni mwana pekee wake Mwenyezi Mungu. Napenda niweke kwanza wazi ili watu wasije wakachukua maneno yangu tofauti na gisi ninavyosema. Sijasema kwamba ikiwa, sijauliza kwamba ikiwa Kristo ni mwana wa Mungu. Tunajua na mimi najua kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Lakini swali ni je, Kristo ni mwana pekee wa Mungu? Na katika ulimwengu huu, wapendwa wasikilizaji, nyote mnaosema kwamba mnampenda Mwenyezi Mungu, kuna andiko fulani moja ambalo ni andiko lililo maarufu sana katika Biblia. Hilo andiko hata sisi wakati tulipokuwa wanafunzi tulifunzwa shuleni na kukariri hilo andiko. Lakini mnachotakiwa kukielewa na kujua ni kwamba hilo andiko ambalo tulilokuja kukaririshwa ni andiko ambalo lilibadilishwa na wazungu. Na lengo la kubadilisha andiko hilo ni kwa ajili ya kupenda kumweka Kristo katikati ya mambo yote ya kimungu. Ndio maana wakaja kutuambia kwamba Kristo yeye ndiye Mungu Baba, yeye ndiye Mungu Mwana, tena yeye ndiye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tutaenda kuongelea Kristo ambaye ni Kristo wa kweli na kuonyesha huyo Kristo wa uongo ambaye wazungu walimleta kutoka huku kuelekea huku kwetu barani Afrika. Maana wazungu walioleta Kristo wanajulikana kwamba ni Warumi, aidha ni Wakatoliki, ndio walioleta Kristo, walioleta Biblia ambayo tulio nayo kwa muda huu. Kwa hiyo tutaenda kuangalia ikiwa huyo anayeitwa Kristo ambaye watu wote wanasema katika taifa langu Yesu Kristo, ambaye ni Nefili aliyoletwa na wazungu, ikiwa ndiye Kristo wa kweli atakayeokoa, na je, yeye ndiye mwana pekee wake Mwenyezi Mungu? Haya ndio mambo ambayo tutaenda kuyaongelea kwa siku ya leo. Na kabla sijaingia, wapendwa wasikilizaji, mnatakiwa kwanza kutambua kwamba kitabu cha Mezali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na Mezali hiyo ya 25 mstari wake wa pili nasema kwamba utukufu wake Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kufunua jambo. Na tunapoangalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema kwamba mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Mwenyezi Mungu hakuishia hapo, anasema katika kitabu cha Yeremia 33:3 kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu msiyoyajua. Wapendwa wasikilizaji, mambo magumu tena makubwa msiyoyajua kwenye kipindi hiki ni kuhusiana na Kristo. Je, Kristo ni mwana pekee wa Mwenyezi Mungu? Na tunaposema kwamba ikiwa Kristo ni mwana pekee wa Mwenyezi Mungu, inapenda kuonyesha kwamba Kristo ndiye mwana pekee, hakuna mwana mwingine wa Mwenyezi Mungu. Bali wapendwa, mtanisamehe kidogo, kuna jambo ambalo nitaanza kuliongea kwa siku ya leo kuhusiana na tukio fulani ambalo limetukia, na sio tukio ambalo ni nzuri, hapana. Nitawapatia kwanza jambo ambalo lilitendeka. Kuna kifo ambacho kilitokea. Hichi kifo ni cha ndugu ambaye alifariki hapo Kenya. Huyu ndugu alijulikana kwa jina la Bulangi. Yeye alikuwa mkuu wa kiongozi wa kanisa linaloitwa la Malikia wa Ubembe huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Gisi ninavyoongea hapa, ndugu amefariki. Nafikiri alifariki jana. Na tuko hapa hivi tunaongea, lakini amefariki. Yeye walio wengi walikuwa wakimuita, sijui kama ni yeye aliyekuwa akijiita, aza sijui kama ni watu waliokuwa wakimuita kwamba yeye ni Mungu mtu. Na ndio maana kipindi alipofariki jana, kuna taarifa nyingi ambazo zilizuka kwenye mitandao. Oh, Mungu mtu amekufa. Mungu mtu inakuwa namna gani? Je, Mungu anaweza kafa kweli kweli na vingine. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yamezuka, na kuna walio wengi zaidi sana ambao wameandika maneno ya kukashifu kusema kwamba asubirie jehanamu tayari. Wengine leo tayari anaanza kuungua. Nimesoma mambo, nilichukua muda kabisa jana kuangalia gisi watu wanavyoongelea huyu ndugu ambaye amefariki. Kwa kweli ni kwa sababu ya kile kinachojulikana kwamba alikuwa akijiita yeye ni Mungu. Mimi ni mwanadamu, siwezi sijui ikiwa yuko wapi, aidha ataenda wapi na mambo mengine, lakini Mungu mwenyewe anayejua. Bali sisi tunamhukumu, aidha wanadamu wanamhukumu kutokana na kila alichokuwa akisema kwamba yeye ni Mungu. Sasa inakuwaje tena Mungu anakufa? Lakini mimi punti yangu aidha alama yangu sio hapo. Napenda kwanza kuwarudishia nyuma kidogo. Siko hapa kwa ajili ya kutetea mtu, siko hapa kwa ajili ya kuonyesha kwamba alikuwa sahihi aidha hakukuwa sahihi kuhusiana na maisha yake yote, maana anayejua roho ya mtu ni Mwenyezi Mungu. Hicho ni kitu cha kwanza. Mimi sijui maisha yake, siwezi nikasema kwamba ni namna gani, maana hata sijui kama ni yeye aliyekuwa akijiita hivyo, ikiwa yeye alikuwa ni nabii, aidha alikuwa ni Mungu, aidha ni nani, lakini hicho mimi sijui zaidi. Bali jambo ambalo napenda kuliongelea ni kwamba na nyote mnaoongea zaidi sana ni nyinyi ambao mnajiita kwamba ni Wakristo. Mnashangaa na mnauliza swali ambalo ni muhimu zaidi sana, kwamba huyu ndugu yeye alikuwa akijiita kwamba yeye ni Mungu. Sasa inakuwaje Mungu anafariki? Je, kweli Mungu anafariki? Na mimi swali hilo nawauliza nyinyi mnaojiita kwamba ni Wakristo. Je, kweli kweli Mungu anafariki? Hilo ndio swali ambalo na nyinyi, mimi na mimi pia nawapatia hilo swali papo. Je, Mungu anafariki? Na tayari walio na busara ya hekima ya ndani ya kiroho wametambua ni nini ninachomaanisha. Napenda kumaanisha kwamba nyinyi mnasema kwamba kweli kweli Mungu hawezi fariki. Hiyo ni kweli, hata na mimi najua hivyo, Mungu hawezi kufa, maana Mungu si mtu. Sasa kwa nini na nyinyi mnakubali kwamba Kristo yeye ni Mungu na Kristo pia alikufa? Hilo ndio swali ambalo mimi nawauliza. Ikiwa nyinyi pia mnakubali kwamba Kristo ndiye Mungu Baba, yeye ndiye Mungu Mwana, yeye ndiye Roho Mtakatifu, sasa inakuwaje Mungu anakufa? Lakini najua walio wengi na wasiojua ukweli na wasiopenda kujua mapenzi yake Mwenyezi Mungu wataanza kujitetea kusema kwamba ya hata kama alikufa lakini alifufuka. Ndivyo watakavyosema. Lakini nyote muko katika uongo. Mungu si mtu. Mungu hajawahi kuonekana na hataonekana kwa mwanadamu hivi hivi. Hiyo ni ndoto ambayo haiwezi haikatimilika hata ufanye nini, hata uwe kiroho. Ndio maana maandiko yanasema walio na moyo safi watamuona Bwana, sio kwa muda huu. Hayo ilikuwa tu ni mambo ambayo napenda kuongelea kidogo tu kuhusiana na hicho kifo ambacho kimetokea, ambacho kimeligusa hilo taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusiana na kupotelewa ndugu yao, aidha mtu ambaye walikuwa wakimwamini kwamba ni mtu wa Mwenyezi Mungu. Ni wao. Kwa hiyo kila mtu na kile ambacho anachoamini, ndio basi.
Tunaendelea, lakini pointi yangu nafikiri mumeielewa zaidi sana ni kuhusiana na Mungu anakufa. Na wenu pia nyinyi wa Kristo, Mungu wenu alikufa. Lakini mimi najua kwamba Kristo ambaye ni mwana wa Mungu alifariki akafufuliwa tena, lakini si Mungu aliyekufa, hapana. Kwa hiyo tunajua kwamba Ukristo ulikuja kuwafundisha nyinyi ndugu zangu kwamba Kristo ni mwana pekee wa Mwenyezi Mungu, na tena ni yeye ndiye Mungu Baba. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ukitazama na kusikiliza na kuangalia vizuri utakuta kwamba unajiuliza maswali, labda tumechanganyikiwa, aidha kuna nini? Ikiwa tayari wewe umesema kwamba mtu ni mwana wa Mungu, tena unakuja kusema kwamba yeye ndiye Mungu Baba, hata kama ba. Ay. Wapendwa, napenda kuwapatia moyo na kuambia kwamba ukombozi wa taifa lake Mwenyezi Mungu, ukombozi wa taifa lake Mwenyezi Mungu umeanza na umeshaanza zamani, umeshaanza. Naye Ibilisi ambaye ni shetani ana woga. Woga wake ni nini? Ni kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza mnatakiwa kutambua kwamba ufalme wake shetani upo katika taabu. Maana haya mafundisho mnayoyapata kila wakati unasumbua ulimwengu wa giza. Maana shetani woga wake ni kwamba kwa sababu anafahamu na anajua kwamba wakati ukweli utakapoendelea kuendelea katika taifa lake Mwenyezi Mungu, tayari mtu mweusi ataamka. Na ikiwa ataamka, tayari matatizo yataingia. Akijua kweli yale mambo ambayo alikuwa akiyatenda hatayatenda kwa uhuru aliyokuwa nao. Kwa hiyo kitu ambacho kinasababisha yeye aendelee zaidi sana ni kwa sababu anataka na kutugandamiza zaidi ili tusipate kujua ile kweli, kwa sababu tuzidi kubaki katika ule ujinga tulio nao wa kutokumjua Mwenyezi Mungu, tukifikiri yale walioyaleta kwetu sisi kwamba ndiyo ukweli, kumbe ni uongo mtupu, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo naongea na wewe ndugu yangu ambaye ni taifa lake Mwenyezi Mungu. Ukombozi wako umeshaanza. Utumwa umekwisha. Kwa sababu wakati wa koloni walipofika barani Afrika, historia inajulikana ambayo iliyoandikwa nao tena wanefili wazungu. Walileta Biblia, ingawa hiyo Biblia walioileta ni wao ndio waliofanya hivi ili iwe kitu kimoja, lakini maandiko aiza maandishi yalitoka barani Afrika. Wakaleta maandiko, wakafanya mkutano wa Concile de Nicée, kila kitu kinajulikana. Wakaleta hayo mawazo ya kuunda Biblia kupitia hayo maandiko walioenda kuchukua barani Afrika. Wakaweka pamoja, alafu baada ya kufanya nini? Ya kubadilisha yale yaliyokuwa mule, lakini sio yote ambao walibadilisha. Wakatuletea sasa huko. Na wakati walipoleta barani Afrika, wakawafanya kuamini mababu zetu wapate kuamini kwamba huyo Yesu Kristo aliyeletwa msalabani, aidha aliyekufa msalabani, huyo mnefili mwenye macho ya bluu, kwamba ndiye mkombozi wa ulimwengu. Na huo ni uongo mtupu. Waliwadanganya wapendwa ndugu zangu, wazungu waliwadanganya. Kwa hiyo mlimuasi Mungu wenu wa kweli. Mlimuasi Mungu wenu wa kweli ndugu zangu. Kwa hiyo nimekuambia kwamba ukombozi wako umeshaanza. Ukombozi wako umeshaanza ndugu yangu. Naye shetani anawoga, maana utajua kweli, na wakati utakapojua kweli utaamka. Kwa hiyo amka ili kwamba upate hii kweli, uichukue hii kweli, maana ni kweli yako, sio kweli ya mtu mwingine. Ni kweli yako ambayo ilikuwa imefichwa, ni kweli yako ambayo itakubadilisha, ni kweli yako ambayo itakupatia maisha ya milele na milele. Wazungu walipokuja Walikuja kutufanya kuamini aiza mababu zetu kwamba walikuwa wakiabudu mapepo, wakati wote ni uongo mtupu. Wakakuja kuambia kwamba ni wao waliowaletea mkombozi, wakati sisi mkombozi wetu alikuja tangu zamani, Kristo wa kweli ambaye alikuwa mweusi. Iwahume isiwaumize, lakini huu ndio ukweli. Wote ulikuwa ni uongo ambao walituletea. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaenda kuonyesha vizuri tena kwa mara nyingine Kristo wetu wa kweli. Hapana huyo Borgia, huyo ambaye aliundwa kwenye Concile de Nicée, ambaye alikuwa kwenye msalaba analia huko, sijui baba umeniacha. Huyo si Kristo wa kweli. Kwa hiyo tunaanza kwanza kukosoa andiko lililo maarufu sana katika Biblia. Hilo andiko ni la Yohana 3:16 ambalo linasema, kwa maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na mkifaransa wanasema, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Tulijifunza shuleni, watoto walikariri, watu wote wanalijua hilo. Unaona, sijasoma hata sehemu yoyote, maana iko akilini tangu utoto, tangu kwenye sijui shule la msingi. Sasa jiulize kwa nini hili andiko waliliwekea maanani zaidi sana, ili kwamba Mwafrika hata shuleni hilo andiko kwenye maandiko yote ambayo yanapatikana katika Biblia, hilo ndilo andiko waliolichagua wakaenda kuwapatia, ili kwamba weusi wapate kuliweka akilini kujua kwamba Mwenyezi Mungu ana mwana huyu mmoja tu peke yake. Jiulize kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba tukitambua kwamba Mwenyezi Mungu ana wana wengine, basi tutajua siri ya mambo mengi ambayo yatatokea hapo baadaye. Kwa hiyo wakafanya kuamini kwamba Kristo ndiye aliye katikati ya kila jambo lile, na ndio maana wakaja kusema kwamba yeye ndiye Mungu Baba, yeye ndiye Mungu Mwana, tena yeye ndiye Roho Mtakatifu. Na hapo tayari mkifikiri hivyo tayari mmeingia kwenye mtego. Na ndio maana hata wakati huu ambao ninapoongea, ndugu zangu, unapoambia kwamba Kristo si Mungu, Kristo ni mwana wa Mungu, anakuambia nenda kule wewe, unashusha Kristo. Aizo unakufuru. Kukufuru sio hivyo ndugu zangu. Unapoambiwa kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, huu ndio ukweli ambao ni ukweli halisi. Hauwezi ukabadilika. Hivyo ndivyo ulivyo ukweli wenyewe. Wapendwa, hilo andiko ambalo tumelisoma linapenda kutuonyesha na kutuambia kwamba Mungu ambaye ni Mungu wa kweli, kwamba anaye mwana huyu mmoja tu tu. Lakini huu ni uongo, na maana Biblia yenyewe tena ndani ya maandiko, Biblia yenyewe ambayo wameileta itaenda kuonyesha utofauti huo ambao wameuleta. Moja kwa moja tunaenda kukosoa ile andiko na andiko lingine ambalo linapatikana katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 hadi 23, ambayo inasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Mstari wa 23, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Na simama moja kwa moja, kila mtu tayari ameshatambua ni nini kinachoendelea. Tunaenda kwenye tafsiri nyingine ambayo ni habari njema, Kiswahili hicho hicho, Waebrania 12:22 hadi 23, ambayo inasema hivi: lakini nyinyi mmefika katika mlima wa Sayuni. Wanaposema lakini nyinyi mmefika katika mlima wa Sayuni, ni nyinyi ndugu zangu ambao ni wakamilifu, wale ambao wameokolewa, wale ambao wameokolewa, yani ni siku za mwisho, wakati wa hukumu, aidha wale ambao wameokolewa wanaenda. Kwa hiyo maandiko yanasema lakini ninyi mmefika katika mlima wa Sayuni, kwenye mji wa Mungu aliye hai. Mmefika Yerusalemu, mji wa mbinguni, ambapo wamekusanyika malaika wa maelfu.
Yani aweza kuwa maelfu. Kwa sababu wakati tutakapokuwa huko, moja kwa moja tunajua kwamba tutakuwa pamoja na malaika zake Mwenyezi Mungu. Lakini sisi hatutakuwa malaika. Hapana. Si ndio? Mstari wa 23. Mmefika kwenye kusanyiko kubwa la wazaliwa wa kwanza wa Mungu. Nasimama hapa, maandiko yanapenda kutuambia kwamba sisi pamoja na malaika zake Mwenyezi Mungu tumeenda kukusanyika pamoja kwenye kusanyiko la wazaliwa wa kwanza wake Mwenyezi Mungu. Yaani ni kupenda kuonyesha kwamba elimu ile ya kwamba Mwenyezi Mungu ana mwana mmoja tu peke yake tayari imeenda na maji, ili kupenda kuonyesha kwamba kabla ya mbingu kuumbwa, kabla ya dunia hii kuumbwa, kuna wana wa Mwenyezi Mungu ambao walizaliwa kabla ya malaika wengine wote kuumbwa. Wao walikuwa tayari wameshaumbwa. Na hao wana si mwana bali ni wana. Sijui kama inaeleweka wapendwa. Narudilia tena kwenye kitabu hicho cha Waebrania, tafsiri ya habari njema, 12:22, 23. Lakini ninyi mmefika katika mlima wa Sioni, kwenye mji wa Mungu aliye hai. Mmefika Yerusalemu, mji wa mbinguni, ambapo wamekusanyika malaika maelfu. 23. Mmefika kwenye kusanyiko kubwa la wazaliwa wa kwanza wa Mungu. Hapana mzaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza wa Mungu ambao majina yao yameandikwa mbinguni. Mnasimama mbele ya Mungu aliye hakimu wa wote, na mbele ya roho za watu waadilifu waliofanywa wakamilifu. Kwa hiyo wapendwa, maandiko yanapenda kutuonyesha na kutuambia kwamba kuna kusanyiko la wazaliwa wa kwanza wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba Kristo si mwana pekee wa Mungu, hapana. Kwa sababu kuna wana wengine walioumbwa kabla ya uumbaji wa mbingu na dunia, ambao si Kristo peke yake. Kwa hiyo wazaliwa wa kwanza wa Mungu walikuwa tayari wameumbwa kabla ya malaika. Kwa hiyo Kristo si mwana pekee wa Mungu, bali Kristo ni mzaliwa wa kwanza wa Mwenyezi Mungu. Hata maandiko mengine yanathibitisha hili linalosema kwamba Kristo ni mzaliwa wa kwanza wa Mwenyezi Mungu. Na ikiwa kuna mzaliwa wa kwanza, ndugu yangu, lazima kutakuwa mzaliwa wa pili na watatu, inaweza ikafika hata 20, hivyo na hivyo. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba Kristo si mwana pekee wa Mungu, bali Kristo ni mzaliwa wa kwanza kwa wale wana wa Mwenyezi Mungu ambao waliumbwa kabla hata malaika hawajaumbwa. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo mnapochunguza hili andiko la Yohana 3:16, mnaweza mkachukulia kama ni jambo ambalo ni ndogo, lakini ni jambo ambalo ni kubwa zaidi, tena pana, ambalo wazungu walipenda kuwafinya ndugu zangu nyinyi akili kwe, yani akili zenu na mawazo yote yawe pale. Na mnaposoma sehemu zingine kwamba wazaliwa wa kwanza, mnaweza mkasoma, lakini hamtawekea maanani zaidi sana, kwa sababu tayari mmeshaambiwa kwamba kuna mzaliwa mmoja tu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikiwa mnaweza mkapata hata unabii mwingine wa kuambia kwamba ndugu zangu, kuna mwana wa pili, aidha kuna mzaliwa wa pili, kuna mzaliwa wa tatu, kuna mzaliwa wa nne wa Kristo wa Mwenyezi Mungu, hamwezi mkakubali, maana tayari Yohana 3:16 imeshawafunga akili. Lakini nashukuru maana hawawezi wakatoa kila kitu tena. Maandiko hayo hayo yameenda kuwavamia na kuwashika kwenye Waebrania 12:22 hadi 23. Imeenda kuwashika kwenye ule mtego ambao wenyewe hawawezi hata kujifafanua tena, watasema kitu tayari. Hivyo ni kupenda kuonyesha kwamba walipenda kumweka Kristo yani awe katikati ya kila kitu, yani watu wasijue kwamba kuna unabii mwingine ambao unahusu mzaliwa wa pili, aidha mzaliwa wa tatu, aidha wa nne, wa tano, aidha wapo watu wafahamu wajue kwamba yupo, aidha wapo, lakini hayo yote hamu. Kwa hiyo nikija hapa leo nikuje kuambia kwamba kuna mzaliwa wa pili, tayari mngeanza moja kwa moja kunitusi. Aidha unaweza ukasema imani imechanganyikiwa aidha namna gani? Aidha nikwambia kwamba kuna mzaliwa wa tatu, wa nne, mnaweza mkashangaa, lakini kupitia haya maandiko mnaweza mkaelewa tayari kwamba Kristo si mwana pekee wa Mwenyezi Mungu, bali ni mwana wa kwanza, aidha mzaliwa wa kwanza wa Mwenyezi Mungu. Na ikiwa kuna mzaliwa wa kwanza, lazima kutakuwa mzaliwa wa pili na wa tatu na kadhalika huko. Nafikiri punti aiza hii mada hatuna haja ya kuipeleka twende huko Kindu Kasongo, hapana. Ni mada ambayo tunatakiwa kuiongea na tusome kama gisi yalivyo, tuangalie maandiko yanasema namna gani, na mtakuja kuelewa kwamba ninayoyaongea ni ukweli mtupu. Basi tuende kudhibitisha tena kwenye maandiko mengine ambayo yanaonyesha kwamba hiyo elimu ya mtoto pekee wa Mwenyezi Mungu haipo. Yes, haipo. Kwa hiyo ndio maana kitabu tunapochukua kwanza mfano wa kitabu cha Luka sura yake ya 15, Luka sura yake ya 15 mstari wa 11, hapo unapochunguza, unapoona, unaona ni mfano wa Kristo ambaye anatoa mfano kuhusiana na mtoto mpotevu. Unapochunguza na unaposoma vizuri, ni mfano ambao Kristo aliutoa, ambao baba mmoja yeye alikuwa na wana hawa wawili. Na unapochunguza kwenye huu mfano, utakuja kuchukua kwamba kiroho yule baba yule tunamchukua kama vile Mungu, lakini Mungu hana wasiwasi naye, lakini nafanya ni kama vile mfano. Ingawa siwezi nikamlinganisha Mwenyezi Mungu na mtu, lakini mchukue kiroho ni kama vile ni Mwenyezi Mungu yule baba. Na wale wana wawili ni mfano wa roho zake Mwenyezi Mungu kwa wana wa Mungu huko mbinguni. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo Kristo anapotoa mifano hakuwa anatoa tu kwa sababu atoe tu, lakini alikuwa na maana zaidi sana wakati anapotoa mifano. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho mnatakiwa kuelewa. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba Kristo si mwana pekee wa Mwenyezi Mungu. Na nyote ndugu zangu mnasema kwamba Biblia ni neno lake Mwenyezi Mungu. Mnaposema kwamba Biblia ni neno lake Mwenyezi Mungu, inapenda kutuonyesha kwamba kila jambo lililoandikwa ndani ya Biblia lazima tulikubali kama lilivyo, na kupenda kuonyesha kwamba hakuna kosa lolote lile lililo ndani ya Biblia. Hivyo ndivyo unavyopenda kutuambia. Lakini kipindi ambacho kimepita na kilichowahi kupita, tuliongelea zaidi sana kuhusiana na kuonyesha kwamba kuna makosa ndani ya Biblia, na tulienda kuyaonyesha. Walio wengi wameyaona, ingawa wengine wanaweza wakasema kwamba oh, labda imani unajichanganya hizo unachanganya, lakini mimi sijichanganyi. Wanaojichanganya ni wazungu walioleta hizo tafsiri na waliofanya hivyo. Wao ndio wanajichanganya, maana walipenda kubadilisha, na wakati wanapobadilisha hawajui waliweka nini wapi na nafasi nyingine waliweka nini. Ndio maana wanajichanganya wenyewe. Unaona? Kwa sababu maandiko sio ya kwao, lakini wanapenda kuyafanya yawe yao, lakini haiwezekani, maana ni maandiko ya watu weusi ambayo inaendana na taifa hilo lake Mwenyezi Mungu la watu weusi. Hivyo ndivyo ilivyo, hakuna awezaye kupinga hili ninaloliongea hapa. Kwa hiyo mnaposema hivyo, mtakuja kusema kwamba labda tuchukue sasa hiyo Yohana 3:16 kwamba ni kweli, si ndio? Mnasema Biblia ni neno la Mungu. Lakini ninaposema Waebrania 12:22-23, imepinga elimu hiyo moja kwa moja ya mzaliwa pekee wa Mungu. Hata kitabu cha Ayubu sura yake ya kwanza mstari wa 6 inapinga hivyo hivyo, ambapo inasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujizuhurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao. Tayari tena tunaona kwamba ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba Mungu hana mwana mmoja, hapana. Hana mwana mmoja wa pekee ambaye ni Kristo, hapana. Mungu ana wana wengi, sio mmoja tu. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa hicho ni kitu ambacho ni muhimu zaidi sana wapendwa kukielewa, maana ni mtego ambao Ibilisi aliweka, aliuleta ili afanye huu mtego msijue maandiko. Kwa hiyo maandiko tunayoyasoma yanapenda kuendelea na kutuonyesha kwamba Mungu anao wana wengi, sio Kristo peke yake. Na napenda kuambia kitu ndugu yangu. Unaona Ukristo ambao ulioletwa na hao wazungu upo kwenye hatua ya kupinduliwa. Nasema na kaza maneno yako. Na unaponiangalia mpendwa msikilizaji, unaona kitu gani? Unaponiangalia ndani ya macho unaona kitu gani? Unaona kweli uongo upo kweli? Aiza uoga wa haya ninayoyaongea? Hapana. Yaani unaona, unapoangalia moja kwa moja unaona kwamba ukweli upo, yani assurance, yani najiamini kwa haya ninayoyaongea, maana sina uoga, maana ndio ukweli wa 100%. Na wakupinga naweza kapinga, lakini ukweli huu hauwezi ukapinduliwa na mtu yeyote. Kwa hiyo huu Ukristo ulioletwa na wazungu uko kwenye njia ya kwenda kupinduliwa na utaanguka. Utaanguka ili watu wapate kujua ukweli wake Mwenyezi Mungu. Hapana haya mafundisho ambayo wazungu wamekuja kutuletea ya kupenda kutulalisha na kuja kusema kwamba wanaleta dini za kuamsha watu. Sio za kuamsha watu, ni sumu.
Sumu ambayo imebaki barani Afrika, nyoka ambayo inayoendelea kabisa kunyonya na kuangamiza kabisa mtu mweusi ni dini. Na ingawa hatutabadilika, ingawa hatutaacha hizo dini kwenda kwenye hizo dini, ndugu yangu mtu mweusi, utabaki hivyo hivyo. Nakwambia utabaki hivyo hivyo. Lazima ubadilike, uangalie kwanza. Hacha ushabiki wa dini, hacha kushabikia mtu, hacha kushabikia hao wanaojiita kwamba ni mitume, hacha kushabikia hao wanaojiita kwamba ni mapasto, waweza wachungaji na wengine. Hawana lolote, maana hawajui hata jambo lolote lile la kweli. Wanaweza wakajisikia, unaposikia mtu anayejiita kwamba ni mtu wa Mungu anaongea kwa lugha ambayo haijulikani hata kwa watu, para mara mara Londres pai pai n'importe quoi. Hawa wote mnaosikia hao hawana hata chembe kidogo ya uungu ndani yao. Hii nawaambia na kaza maneno, wao pia wanajijua. Wewe unayosema kwamba wewe ni mchungaji, wewe unayosema kwamba uko pale kwa ajili ya kulisha watu neno la Mwenyezi Mungu, unajua wewe mwenyewe kwamba wewe haupo sawa sawa na Mwenyezi Mungu. Ukweli wa Mwenyezi Mungu haujui. Ninayoyaongea hapa unayajua kwamba ninachokiongea, mafundisho yote ninayoyatoa hapa, una uhakika kwamba ni ya kweli. Lakini kwa nini haupendi kuambia watu? Kwa nini haupendi kuambia watu wengine? Unaamini tu watu waende kufariki hivyo hivyo, wapotee hivyo hivyo, na wewe unajua ukweli. Kwa nini usipende kuambia watu ukweli? Ukweli ambao unajua, kwa nini usiambie watu wengine? Watakucheka, watakucheka, watakupeleka wapi? Wakati unaposema ukweli, itakupatia tena, sijui niseme namna gani. Umewini. Umewini. Kwa nini uweke ukweli ambao unajua, uweke pembeni, lakini uendelee kukomoa wenzako, ukiwaitisha walete pesa mambo mengine? Hicho ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekuitia. Mwenyezi Mungu hajakuita, maana ikiwa Mwenyezi Mungu anakuita lazima kuonyeshe kweli yake. Na ikiwa ujue kweli yake, ndugu yangu, ujue kwamba ni nani amekuita. Walio wengi wamejiita wenyewe kwamba nimesikia sauti. Mwenyezi Mungu haongei na mtu moja kwa moja hivi. Umesahau, oh, nimeongea, Mungu ameniambia. Amekwambia namna gani? Mungu huyu ambaye unaongea naye anaongea namna gani? Mungu, sauti yako umeshaisikia. Kitabu cha Ayubu sura yake ya 38 mstari wa 7 inasema hivi: nyota za asubuhi zilipokuwa zikiimba pamoja, na wana wa Mungu wakapaza sauti za shangwe. Kwa hiyo nyota za mbinguni zinachukuliwa kama vile ni malaika wake Mwenyezi Mungu. Wakati walipokuwa wakiimba, nao wana wa Mungu, yani wazaliwa wa kwanza wa Mwenyezi Mungu, walipaza sauti zao. Ni kupenda kuonyesha kwamba elimu hiyo tunaendelea kuivunja kabisa kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, kuvunja ile elimu ya mwana pekee wa Mwenyezi Mungu. Na hatuivunji kwa kuongea tu, bali tunavunja kupitia maandiko ambayo yamo tena ndani ya Biblia yenyewe. Kwa tafsiri nyingine nasema, hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha, kuna alama ya kuuliza. Hivyo ndivyo anavyouliza. Kwa hiyo elimu ya mtoto pekee, aidha mwana pekee wa Mwenyezi Mungu haipo, haijawahi kuwepo. Ni wazungu ndio walioongeza hiyo pekee. Ni wao ndio walioongeza hiyo pekee, wakaiongeza. Kwa hiyo nyote mtakao kubali sijui elimu ya Yohana 3:16, mjue kwamba ni shetani anayewadanganya. Maana tayari ukweli mmesikia. Hamtasema kwamba hamjasikia, lakini tayari mmesikia. Kwa hiyo napenda kuongea nanyi ndugu zangu weusi. Ninyi ndugu zangu mnaotambua kwamba haya mafundisho nayoyatoa kila wakati kwamba yamekuja ndani yake Mwenyezi Mungu. Msikubali kukamatwa na kushikwa kwenye mtego tena huu wa hizi dini ambazo zimeletwa na wazungu. Nimesema na nimekaza maneno kwamba utumwa kwisha, umeisha. Utumwa umeisha. Wameleta huyo mzungu wao, wameleta hizo dini zao, na wauliza kila wakati kabla wajaleta hizo dini, maana tunajua wakati hizo dini zilipofika barani Afrika, karne zinajulikana. Karne ya kwanza hadi 4 walikuwa huko Ethiopia, Sudan. Wakaingia kwenye karne ya 14 katika Afrika ya Kati. Sasa kabla ya hapo, na hii karne tunaposema karne ya 4 ni kwa mujibu wa huyu wawa aliyezaliwa miaka 2000 iliyopita. Lakini kabla ya hapo, je, mweusi hakukuwa anajua Mungu?
Alikuwa anaabudu nini? Alikuwa analala wapi? Alikuwa akikaa wapi? Alikuwa akiabudu miungu, sijui mapepo kama jinsi walivyokuja kuambia? Hapana. Mweusi alikuwa tayari ameshamjua Mungu wa kweli, maana ni taifa lake Mwenyezi Mungu, ni taifa ambalo Mungu alilolichagua. Alimjua Mungu kabla hata mzungu hajaja hapa katika dunia hii. Mweusi alikuwa tayari ameshamjua Mwenyezi Mungu, alishamjua Mwenyezi Mungu. Na tena mnatakiwa kuelewa kwamba taifa hilo lake Mwenyezi Mungu ni taifa ambalo Mwenyezi Mungu alilichagua tangu awali. Maana ni Mungu aliyeumba mtu ambaye alikuwa mweusi, akaumba Eve ambaye alikuwa mweusi, na akawapatia ulimwengu wote ni wenu. Dunia hii yote ambayo tupo, mahali popote pale mweusi alipo ni kwake. Hivyo ndivyo ilivyo na hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo muda ule wa nani wa utumwa, wapendwa, umeisha. Ni muda sasa wa kuamka. Ni muda wa kuamka ndugu zangu, hapana kulala tena. Acheni haya mafundisho ambayo wanakuja kusimama, wanasema, wanawadisia na nyinyi amen, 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 haleluya, amen, haleluya, amen. Unajua maana ya haleluya? Unajua maana ya amen? Kwa hiyo kila jambo ambalo linatendeka, mpendwa, uwe na maswali, jiulize kwa nini hili. Na ndio maana hata mimi pia haya mafundisho ninayoyatoa, ingawa naongozwa na Roho Mtakatifu, lakini ni muda wenu mzuri kuchunguza pia. Ni kitu ambacho ni muhimu zaidi. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu. Kwa hiyo muda wa utumwa, wapendwa, umekwisha. Kwa hiyo wewe ndugu yangu unayetambua kwamba haya mafundisho ni yake Mwenyezi Mungu, haya ninayoyatoa kila wakati kwamba ni yanatoka kwake Mwenyezi Mungu, usiwe na woga. Usiwe na woga. Yaani usiogope na usiwe na woga wa kifo, kwamba sijui huyu anayejiita Jesus kwamba atakuja sijui atakuhukumu aweza siku ya mwisho mingine. Huyu hayupo, haja kuwepo huyo, ina jamais existé. Huyu ameundwa kwenye Concile de Nicée, hayupo, haja kuwepo. Wamechukua historia wakapatika huyu, wakaleta picha, wakaanza kuonyesha kwamba huyu ndio Kristo wa kweli. Uongo mtupu. Weusi tulimjua Kristo wetu wa kweli kabla, ni miaka zaidi, kipindi kimepita zaidi hata ya miaka 10, tayari Kristo alikuwa ameshakuja tayari. Sio huyu ambaye ameletwa hii miaka 2000 ambayo imepita. Hapana, huyu ni wa wazungu, huyu ni Borgia Mnefili mwenyewe, kwanza ameletwa mwenyewe, ambao wanasema kwamba yeye Kristo alikuwa sijui alikuwa huyu Yesu Kristo alikuwa Myahudi, lakini wanayomleta ni wazungu, wanamleta ana nywele ndefu huku. Ba. Tunatakiwa kuamka ndugu zangu. Kwa hiyo kuamka ndio kitu ambacho ni muhimu kwa muda huu. Na mtaamka kwa nini? Mtaamka kwa kusikiliza neno ambalo ni la kweli la Mwenyezi Mungu, nalolisikia kila wakati hapa. Mnalisikia wapendwa. Huu ndio ukweli ambao upo. Zaidi ya huu hakuna. Hakuna ukweli mwingine ambao utakubadilisha, hakuna. Sikiliza mambo mengine, lakini nakwambia huu ukweli ndio utakao kubadilisha tu. Utakuosha, utaacha mambo ambayo ulikuwa ukiyatenda. Maana ni unaosha mara inakuuma, inakuumiza, lakini baadaye inakusaidia. Ndivyo ilivyo tu. Maana ukweli ndivyo ulivyo. Waebrania 4:12. Neno la Mungu ni kama vile mpanga ulio na makali kuwili unapokata. Maana unapoongea neno ambalo ni la kweli, mpendwa, linaumiza. Ndivyo ilivyo, ndivyo neno la Mungu ilivyo. Kwa hiyo usiwe na woga ndugu yangu. Kwa hiyo huyu Yesu Kristo aliyoleta wazungu hata kufanya chochote, ambaye aliletwa na kanisa Katoliki wakaingiza barani Afrika, hata kufanya chochote. Kwa sababu kumbuka kwamba mababu zetu wakati walipoleta huyu mzungu, hizo dini, mababu zetu sisi wenyewe walikubali kwa kulazimishwa. Hilo lalo mnatakiwa kwanza kulielewa. Hizi dini ambazo zimekuja sio kwamba walikuja kutupatia ni sadaka. Hawezi kusema kwamba ni wazee wetu walipigwa, waliuawa, walilazimishwa, chukueni. Sasa huyu atakuwa Mungu wa namna gani ambaye mnakuja kulazimishwa mchukue? Na gisi karne zinavyoenda watu wanaanza kuzoea na kuona kwamba huyu ndio ukweli. Na unapoangalia unasikia weusi wengine wenzangu wanasema kwamba ya wazungu gisi walivyokuja walikuja kutuonyesha kabisa kweli, kujua kweli babu zetu walikuwa wakiabudu mashetani. Nani alikwambia hivyo? Ni ujinga mtupu ambao uko nao. Huu ni ujinga ambao uko nao. Ukisema huu ni ujinga, wapagani ni wanani? Wale wanaofanya mambo ya ajabu ajabu, wanaoabudu miungu ni wakina nani ikiwa sio wazungu? Ni wao ndio wanaoleta miungu yao muendelee kuiabudu, halafu nyinyi mnachukua kwamba ndio Mungu wa kweli. Kakwambia nani?
Kwa hiyo jitahidini murudi kwenye Mungu wenu wa zamani ambao mababu zenu walikuwa wakiabudu. Sijamaanisha kumtoe, sijui murudi kwenye hizi kanisa za dini za sijui ambazo ni kuabudu abudu mababu. No, no, no. Sijasema hivi. Babu unatakiwa kumheshimu. Nasema kila wakati kumheshimu babu yako ni kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha yako. Uwezi kusema kila wakati kwamba oh, sijui mababu walikuwa na wakiabudu mapepo. Uliona? Uliyaona? Uliyaona? Mababu zetu walijua Mungu wa kweli na walilazimishwa na wazungu ili wapokee hii miungu yao. Walipigwa, waliuawa, waliwekwa kwenye utumwa, walitumika kazi ambayo ni ngumu, wakafungwa minyororo humu miguuni. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kinaongea kuhusiana na hayo mambo ambayo yametokea. Alafu wanakuja kuwadanganya kwamba sijui walikuwa wa Misri, sijui walikuwa huko Misri, hao Wayahudi walikuwa huko Misri nani. Misri hakukokuwa hata utumwa haukufanyika Misri. Kipindi kipo. Utumwa wa Misri ni uongo mtupu. Hao wote wachungaji wenu wanaosema kwamba ya watoto wa Israeli walitoka Misri wakafanya miaka 40 na vingine wakafika Israeli. N'importe quoi. Someni maandiko vizuri. Utumwa huo walipenda kuweka ili kuziba pengo, ili kuwafunga macho nyinyi weusi, msijue kwamba ni nyinyi ndio mlioenda utumwani. Mtapelekwa kwenye meli. Sasa wakati gani ambapo wao walitoka sijui walitoka Kanani wakaenda hadi Misri kwenye meli ni nani? Walikuja kuchukuliwa wakati Farao alimuita. Yusufu alikuwa waziri mkuu pale Misri. Na familia yao Yakobo alikuja kuchukuliwa na magari. Someni maandiko. Lakini wanaambiwa kwamba mtaenda kwenye nchi ambazo msizozijua, sio nchi moja, nchi msizozijua. Na kweli wazee wetu walienda kwa meli wakafungwa macheni. Si mnaona hata kwenye, si angalieni kwenye internet pia mtaangalia. Na mwende kuangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Sasa mnapenda kusema nini? Sijui walifanya miaka 40, sijui 430 huko wanatoka sijui Misri kufika Israeli wanafanya miaka 40. N'importe quoi. N'importe quoi. Msituweke kama vile wajinga. Mtu atoke hapa kutoka hapa sijui afanye miaka 40. Oh, alipenda wale wengine wote wafariki njiani, wafariki njiani. Wafariki njiani mnamaanisha kitu gani? Mwa mnafikiri kipindi kile magari hayakuwepo? Yalikuwepo. Kila kitu kilikuwepo. Ndio watoke tu sijui Misri waende huku wanapoita Palestina wafanye miaka 40 njiani. No, si kwanza. Msituone kama vile wajinga. Tuanze kufikiria ndugu zangu. Kuna mambo mengine sio lazima mpaka hadi Roho Mtakatifu akuje kuambia kitu kingine. Kitu kingine unasikia hata wewe mwenyewe kwa ule busara ambao Mwenyezi Mungu alikupatia, utachunguza kusema ili nalo Bwana. Kwa hiyo mambo ni mengi ndugu zangu. Kwa hiyo ni muda wa kuamka. Sio muda tena wa kulalalala kuambiwa na wengine. Kwa hiyo ni bora wapendwa, ni kuheshimu kumbukumbu za mababu zetu. Ni muda wa kuheshimu kumbukumbu za mababu zetu. Kwa hiyo wakati unapoona ndugu yangu, ndugu zako wengine weusi wanaingia kwenye hizo dini, ni kudharau kumbukumbu za wazee wetu. Maana wazee wetu walilazimishwa kuingia na kuchukua hiyo miungu, kuchukua hizo dini. Walilazimishwa. Na ikiwa sisi na sisi pia wakati huu tunaenda kwa hizo dini, ni kama vile tunaenda kuwadharau, yani ni kuaibisha kumbukumbu za wazee wetu, kitu ambacho si muhimu, si bora kwetu sisi kufanya. Kwa hiyo ni bora kumkataa huyo Mungu wa uongo ambaye ametoka Ulaya. Tunatakiwa kumkataa. Na kumkataa sio kwamba tupigane tuende kubomoa nini. Acheni tu. Acheni kwenda. Halafu mtajiuliza tutafanya namna gani? Sikiliza mafundisho haya. Mungu hayuko kanisani. Mungu ameweka kila kitu ndani ya roho yako. Ni kuamshwa tu kidogo unaelewa kila kitu, unajua yamo ndani yako. Jua hicho. Kwa hiyo mnatakiwa kujua na kuelewa kwamba Kristo alikuwa mweusi, iwachome isiwachome, huo ndio ukweli, hauwezi kubadilika. Bali yeye si mwana wa Mungu pekee. Hapana, sio mwana pekee wa Mungu ndio namaanisha. Lakini yeye ni mzaliwa wa kwanza wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu mweusi na watu wengine, usio na wasiwasi, aza msio na wasiwasi. Kristo wa Biblia, naweza nikasema Kristo wa Biblia ni Kristo wa kweli. Muelewe vizuri, maana wengine watafikiri labda anajichanganya. Kristo wa Biblia ni Kristo wa kweli. Bali Kristo wanayetutambulisha wazungu katika makanisa, kwenye media, picha wanazotuonyesha, huyu ndio Kristo ambaye anasema huyu si wa kweli. Pia Jina wanalompatia huyo Kristo ndani ya Biblia sio jina la kweli, ni uongo mtupu. Mahali alipozaliwa huyo Kristo ambaye wanasema kwamba mahali alipozaliwa wanapoandika ndani ya Biblia, huu ni uongo mtupu. Kwa hiyo hilo ndio jambo mnatakiwa kuelewa. Wengi wanasema oh, huko antikristo napinga Kristo. Napinga Kristo. Okay, Kristo gani ambaye ninayepinga? Huyu ambaye ameletwa na wazungu kweli napinga kwa sababu sio Kristo wa kweli. Kristo alikuwa ni mweusi. Hilo inatakiwa kulielewa. Yes. Na nasema kwa mara ya mwisho kwa wale wote wanaosema kwamba mbona unasema kwamba Biblia ni neno la Mungu, si neno la Mungu, tena unaendelea kusoma. Nasema kwa mara ya mwisho kwa wale ambao walio na ugumu wa kupenda kuelewa. Nasema kwamba Biblia si neno la Mungu, lakini ndani ya Biblia kuna baadhi ya maneno ya Mwenyezi Mungu, maana wamechanga. Na yale ambayo ni mazuri ndio na mimi nayo yachukua ili kufanya mafundisho. Ndivyo ilivyo tu, maana hata Paulo amesema hivyo. Msiudharau kila unabii, lakini chunguzeni alafu mchukue yale ambayo ni bora na yale ambayo si bora mnayaacha. Si ndivyo ilivyo? Sasa kwa sababu alijua na yeye pia kwamba ndani ya maandiko kuna mambo ambayo yamebadilishwa. Alijua hicho. Na ndicho ninachokifanya mimi. Yale yaliyo ambayo ni mazuri nayachukua, nafanya mafundisho. Na yale ambayo ni mabaya, na haya ni mabaya tusiyachukue haya. Sasa tatizo iko wapi? Kwa hiyo hiyo ndio mara ya mwisho kwa wale ambao wataendelea kuuliza kwa nini unasoma Biblia tena na vingine. Ikiwa mtaelewa hii jinsi ambavyo nimeongea kwa hii lugha, sijui nitawaelewesha namna gani tena. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sijui niseme ni kitu gani. Kwa hiyo ndugu zangu, narudilia kusema kwamba msiwe na woga tena. Msiwe na woga. Msiwe na woga kumrazi. Kwa sababu Mungu aliumba dunia kwa ajili yenu. Na ni kwa ajili ya wakati huu. Ndio maana Mwenyezi Mungu amekuumba. Mungu aliumba dunia kwa ajili yako. Na ni kwa wakati huu ndio maana Mwenyezi Mungu amekuumba. Kwa hiyo chukua muda huu. Kwa hiyo msipane nguvu zenu kwa miungu mingine za miungu. No, mrudilie Mungu wenu wa kweli, Mungu wa mababu zetu, Mungu ambaye ni wa kweli, ambaye si mtu. Maana ni yeye atakaye wakomboa, atakaye waokoa kupitia neno lake ambalo ni la kweli. Kwa hiyo ushauri wangu kwenu ndugu zangu, msiwe kama hao Wakristo wa Jumapili. Kwa nini? Kwa sababu wao wako pale wanaongelea kuhusiana na Mungu, lakini hakuna mabadiliko katika maisha yao ya kiroho. Hakuna chochote. Tunapenda Mungu, wanapenda Mungu, wanafanya mengi, lakini wao ndio wa kwanza kuiba, kufanya uzinzi, wao ndio wa kwanza kutukanana, wao ndio wa kwanza kuwa na wivu, chuki. Ni wao hasira, kupeana masumu ndani ya makanisa zao vingine, lakini wao wanajiita kwamba wao wanampenda Mungu. Lakini ukiangalia katika maisha yao kiroho hakuna mabadiliko. Kwa hiyo msiige hao Wakristo wa Jumapili, za Jumamosi pia, wale wanaojiita Wakristo, msiige hao. Maana wanaongea kwa kinywa lakini hawafanyi yale wanayoyaongea. Na kitu cha msingi ni kutafuta kwanza kuishi maisha ya utakaso. Maana bila utakaso hakuna atakaye muona Mwenyezi Mungu. Na utakaso utapata namna gani? Utakaso uko hapa, maana mafundisho unayoyapata ni ukweli mtupu. Namalizia kusema kwamba Kristo si mwana pekee wa Mungu, hapana, bali Kristo ni mzaliwa wa kwanza wa Mwenyezi Mungu. Maana Mungu ana wana wengi, sio Kristo peke yake. Mwenyezi Mungu awabariki sana.